Dr. Phaustine Ndugulile aliyekuwa mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Africa amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 55. Kifo chake kimetokea miezi 3 tu baada ya kuchaguliwa kushika nafasi hiyo kubwa ya kimataifa. Ndugulile alifariki Jumatano nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu, ingawa sababu za kifo chake hazijafichuliwa. Spika wa Bunge la Tanzania, Dr. Tulia Ackson, ambaye alitangaza kifo chake, ametoa salamu za rambirambi kwa familia ya marehemu. Dr. Ndugulile alikuwa mwanasiasa, daktari wa tiba na mtetezi wa haki za afya za umma. Kabla ya kifo chake, alihudumu kama mbunge wa Kigamboni jijini Dar es Salaam na pia alishikilia nyadhifa kadhaa muhimu serikalini ikiwemo naibu waziri wa afya na waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Mnamo Agosti mwaka 2024, alichaguliwa kuwa mkurugenzi wa WHO kanda ya Africa akitarajiwa kuchukua nafasi ya Dr. Matshidiso Moeti kutoka Botswana ambaye alihudumu kwa mihula miwili. Ndugulile alikuwa na maono makubwa ya kuboresha huduma za afya barani Africa, akisema anaahidi kufanya kazi na shirika hilo ili kujenga Africa yenye afya bora. Marehemu anakumbukwa kwa msimamo wake wa ujasiri wakati wa janga la COVID-19. Akiwa naibu waziri wa afya mnamo mwaka 2020, alijitokeza wazi kupinga mitazamo ya rais wa wakati huo John Magufuli aliyekuwa na shaka juu ya uwepo wa hatari ya virusi hivyo. Katika kipindi hicho, alihimiza matumizi ya barakoa na kupinga matumizi ya tiba za kienyeji kama kuvuta mvuke wa mimea kwa madai kuwa ingeweza kuziba mfumo wa hewa. Ingawa msimamo wake ulikuwa wa kisayansi, ulisababisha kufutwa kwake katika wadhifa wa naibu waziri wa afya Mei mwaka wa 2020. Rais Magufuli alimtangaza tena Ndugulile kuwa waziri wa mawasiliano mwishoni mwa mwaka huo, nafasi aliyoshikilia hadi kifo cha Magufuli mwaka 2021. Ndugulile alikuwa miongoni mwa waasisi wa huduma ya kitaifa ya uhamasishaji wa damu, National Blood Transfusion Services, mwaka 2006, ambapo alihudumu kama meneja wa kwanza wa programu hiyo. Pia aliwahi kufanya kazi na vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa vya Marekani CDC nchini Afrika Kusini. Tanzania ilimpendekeza kwa nafasi ya WHO mapema mwaka 2024, ikisisitiza uzoefu wake wa kipekee katika sekta ya afya na mchango wake wa kimataifa. Kifo chake kimeacha pengo kubwa si tu kwa familia yake na taifa la Tanzania bali pia kwa bara la Africa na jamii ya kimataifa. Mkurugenzi mkuu wa WHO Ghebreyesus alisema kuwa amepokea habari hizo kwa mshtuko na huzuni kubwa, akieleza kifo hicho kama pigo kwa juhudi za kuboresha afya barani Africa. Dr. Moeti anayemaliza muda wake kama mkurugenzi wa kanda ya Africa alieleza kifo cha Ndugulile kama hasara kubwa. Kwa mara ya kwanza, WHO inakabiliwa na changamoto ya kumchagua mkurugenzi mwingine kabla ya muda wa kuapishwa wa mkurugenzi mteule wa sasa kufika mwezi Februari. Dr. Phaustine Ndugulile ameacha alama isiyofutika kupitia kazi yake ya kujitolea kuboresha mifumo ya afya, kusimamia huduma za maabara na damu na kupigania sayansi na ukweli hata wakati wa changamoto za kisiasa. Kifo chake kinabeba somo la umuhimu wa kuwekeza katika afya, ushirikiano wa kimataifa na uongozi wa kisayansi barani Africa. Mchango wake utaendelea kuishi katika kumbukumbu za wengine na juhudi za kuboresha afya kwa bara zima la Africa.